Mama, simu yako hii, mwanao kapiga.
Kwema sijui.
Msikilize.
Halo baba. Eh. Maraba, mbona mnyonge mwanangu?
Halo.
Kulikoni tena? Biashara imekata.
Halo. Halo.
Sasa mnafanyaje kwani biashara
Biashara ngumu.
Ngumu. Basi, hebu ongea na kakako alafu na mimi nitakwambia.
Kaka vipi? Sasa kaka, kama biashara ngumu kaka, kwa nini ofisi yako usitafute hospitali ya karibu ukajenga kwa nje? Kwa sababu hapo watu wakifa tu wakitoka wanaona majeneza hapo wananunua. Unapata hela. Hapo hata huku wenyewe kuna wazee washachoka choka kama watano hivi.
Halo. Na nilikuwa nakwambiaje? Pia basi, kwa sababu sana mikoani. Mikoani wewe tegea Muhimbili.
Watu
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Umesikia mwanangu? Tegea hapo na hata huku pia tuna majirani, tuangalie hivi kama wako na dalili, utakuja nalo basi sanduku moja.
Aje hata na mawili. Kuna yule mzee pale yule
Basi lakini hapa kama ni hiyo biashara mwanangu, sisi tutafanya fanya, kuna vidawa niliachiwa na bibi yako. Hivyo nitakupa ufanye fanye mwanangu.
Na ikishindikana hata yeye mwenyewe tu afe ili biashara ifunguke, si atatuachia sisi tuanza kumzika yeye.
Wasema anavyosema kakako? Yuwasema eti kufa wewe mwanzo, kufa kwanza alafu pia
ili afungue biashara. Biashara sasa katoka kaanza kutengeneza majeneza hajauza kweli.
Unaonaje mwanangu? Sasa walia nini sasa na mbona wewe umetengezea wenzio? Jaribu basi.
Au ataka ufe labda bi mkubwa.
Wewe koma we. Hebu kata simu.
Aanze kufa mwenyewe kwanza, huyo atatuua.